Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Tafadhali, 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 tafadhali jamani, tafadhali, tafadhali. Ah!
Kwa jina Yesu, wachie mwanangu, wachie mwanangu, toka pepo, wachie mwanangu, kwa jina Yesu, wachie, wachie, achia mtoto wangu, kwa jina Yesu, wachie, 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 Jesus, Jesus.
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu. Tunakwenda kuitawala dunia na viumbe wote, hasa hawa viumbe wanaoitwa wanadamu. Furaha yangu, ninapenda kuona watu wakiwa wanakufa na watu wakiendelea kuwa maskini kwa kupitia damu ya mtoto huyu. Watu wote walio katika dunia hii nitawaendesha vile ninavyotaka mimi.
Samani mkuu, huyu mtoto wazazi wake ni watu wanaomwamini Mungu wao, ambaye kwetu ni adui yetu. Swali mkuu, sadaka hii itakuwa na nguvu kweli kwetu sisi?
Kijana wangu, ondoa shaka. Hata wazazi wake nilishawamiliki. Hakuna lolote baya watakaloweza kufanya.
Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja.
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Ngoja, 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 ngoja. Ninaomba msimuue mwanangu jamani. Nina mtoto mmoja tu wa pekee jamani. Ndio huyu huyu mmoja tu. Nawaomba, nawaomba. Msifanye chochote mtoto wangu, msifanye chochote. Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Tafadhali, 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 tafadhali jamani, tafadhali, tafadhali. Ah!
Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Mume wangu, mume wangu,
Ngoja, ngoja, ngoja.
vipi mume wangu, una nini?
Mbona kila wakati hii hali inakutokea? Leo umeota nini tena?
Hivi hawa washenzi wanataka nini kwa mwanangu? Eh? Wanamtaka nini mwanangu? Sasa mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Eh? Kuna siku nitawashika. Kuna siku nitawakamata. Nakwambia nitawaua mmoja mmoja. Wewe ngoja. Ngoja. Wataona.
Mume wangu, kila siku nakwambia badilika na mrudie Mungu. Kumbuka wewe ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa unaombea watu wanapona, unakemea mapepo wachawi. Huenda haya matatizo yanatokea kwa sababu umemwacha Mungu. Na kuomba mume wangu, kila siku nakuomba mrudie Mungu, tuepukane na haya matatizo. Basi mume wangu, nakuomba tufumbe macho tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Ngoja. Ngoja, ngoja. Wewe omba. Wewe fumba macho na uombe. Mimi hapa sifumbi macho. Hawa wana tabia moja, wakifumba tu macho wanakuja. Sasa leo nganga tu nganga, bato tu bato, wajitokeze tu waone. Wewe omba mke wangu. Omba.
Basi sawa. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, mimi na familia yangu nzima. Baba, tunamfukuza shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, ndoto mbaya zinazomsumbua mume wangu nazikemea katika jina la Yesu Mnazareti uliye hai. Amina. Basi nakuomba mume wangu, tulale.
Ngoja. Wewe lala. Mimi hapa sisinzii. Mimi silali. Nataka waje waone sasa. Au ngoja. Nalala. Lakini sifumbi macho. Wakija tu mimi ninao.
Poleni sana kwa changamoto ambazo mnapitia, ila amini kwamba mmefika hapa kwa Mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi, na ni bora mmekuja kwangu. Hongereni sana. Ndoto uliyoiota, kama msingekuja kwangu, basi mtoto wenu mngempoteza, wachawi wangemuua. Ila kwa kuwa mmekuja kwangu, huo ndio usalama wake. Nitaenda kuiamuru nguvu ya Mungu kwa ajili ya ulinzi juu yake. Hakuna mchawi atakayeweza kumgusa. Basi kama atatokea, atakufa.
Asante sana Mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi. Na ndio maana tumeweza kuja kwako ili uweze kutusaidia maombi, mtoto wetu aweze kuwa salama.
Ni kweli mchungaji, tunahitaji maombi yako sana ili mwanetu aweze kuwa mzima, maana tumesikia taarifa nyingi sana kukuhusu wewe. Unaponya wagonjwa, unakemea mapepo. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wako.
Amina sana. Basi ingieni mfukoni, mtoe sadaka nzuri ambayo itampendeza Mungu kwa haraka, ili aweze kuachilia ulinzi juu ya mtoto wenu na afya. Lakini sadaka hiyo nitaiambatanisha na maombi yenye nguvu ambayo yataenda kufanyika ulinzi juu ya afya zenu na nyumba yenu kwa ujumla.
Aya. Ngoja. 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 Mke wangu, hapa mfukoni nimebaki na shilingi 20,000 tu. 15,000 kwa ajili ya kodi na 5,000 kwa ajili ya chakula. Sasa nitapata wapi pesa ya kumpa huyu mchungaji ili aweze kutufanyia maombi. Au nimepata wazo. Inabidi tumwambie turuhusu tuondoke ili niende huko mtaani nikajaribu kutafuta hiyo pesa, nikipata basi nitarudi ili tufanyie maombi.
Hapana mume wangu, naomba umpe ili aweze kutufanyia maombi ili tuondokane na hili tatizo. Hayo masuala ya kula tutajua mbele ya safari tukishafika nyumbani. Sawa mume wangu?
Mke wangu, unamjua mwenye nyumba alivyo mkorofi,
Ndiyo namjua, lakini nakuomba.
lakini pia kuna masuala ya chini ya pua, njaa mke wangu.
Sawa.
Hapana, watumishi wa Mungu, hiyo pesa hifadhini, mtanunua chochote kwa ajili ya mtoto. Na kuhusu sadaka ya maombi nitawatolea mie.
Asante sana. Asante.
Naomba wafanyie ibada ya maombi. Na kuhusu sadaka ya maombi nitawatolea mie.
Basi naomba mfumbe macho tuweze kumwomba Mungu.
Toto, fumba macho eh? Aya.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme wa amani,
Ndiyo mama, naomba unisaidie chakula. Toka jana mchana mpaka sasa sijaweka chochote tumboni. Nitakushukuru sana mama.
Pole sana mwanangu, pole pia kwa kupoteza wazazi wako. Usiumie, haya yote ni mapito. Na kuhusu kuishi hapa, mimi hapa naishi na mume wangu pia na mtoto mmoja tu ambaye mnalingana naye. Mume wangu akija, nitakuja nimwambie tubaki na wewe.
Nitakushukuru sana mamangu.
Ngoja nikakuletee chakula.
Mama, hicho chakula inabidi nile mimi na sio huyo.
Mwanangu. Hata hivyo nilikuwa nakuletea wewe. Umeniwahi tu. Mtoto wangu mzuri, chukua.
Samahani mama, sio kwamba ulikuwa unaniletea mimi.
Nani akupe chakula? Na uliambiwa na nani sisi kama tunagawa chakula cha wapita njia? Hapa sio kituo cha kulea watoto yatima au cha kutoa msaada. Haya, inuka, ondoka.
Wewe simeambia utoke. Toka!
Kweli mwanangu, siku hizi uko vizuri, maana umenipigia tukio kubwa sana na nguvu yako inazidi kuwa kubwa. Naamini wewe utakuwa mlisi wangu.
Mke wangu,
Be mume wangu,
naomba nikuulize swali. Hivi hii huduma nilionayo ya kusaidia watu wenye matatizo, umepewa wewe au nimepewa mimi?
umepewa wewe mume wangu na sio mimi. Naomba unisamehe sana, maana najua nimekukwaza muda ule. Lakini mume wangu, nimefanya hivi kwa sababu naona sasa hivi umebadilisha kazi ya Mungu kabisa, imekuwa biashara kwako. Tizama, wale watu wanaonekana dhahiri kuwa wana maisha magumu, lakini we hata ujali. Unachojali we ni pesa tu. Mume wangu, najua naingilia majukumu yako, na kuomba ufanye kazi ya Mungu kama mwanzo, na uombe kisawasawa kama mwanzo. Uache kutumia kimvuli cha Mungu kwa ajili ya kujiingizia kipato.
Hivi unajisikiza unavyozungumza utumbo wewe? Kwa hiyo sasa hivi unataka kunifundisha jinsi ya kuifanya huduma, si ndio? Labda nikuulize swali. Mbona wewe unaniomba fedha za matumizi na ninakupatia, unatumia? Kwa nini haipo siku ambayo umewahi kuzikataa fedha? Kama unaniona mimi ni tapeli, eh? Au hujui kuwa shambani mwa Bwana mavuno ni mengi? Hivi ukitumia akili yako ukawaza ukawazua mara mbili mara tatu, unahisi mavuno hayo ni yapi kama sio kuwaomba hizo fedha? Angalia jinsi ambavyo leo umeniharibia dili. Mke wangu, unakula, unakunywa, unavaa vizuri, unapendeza. Haujui kuwa sababu ni hiyo huduma? Sasa ninatoa onyo. Kuanzia leo ukija kuthubutu kunyenyua huo mdomo wako juu ya huduma yangu, litakuja kukukuta jambo.
Mama, nina njaa, nipe chai ninywe.
Elisha. Baba, katika jina la Yesu naenda kuvunja nguvu za giza, naharibu kila madhabahu iliyomzunguka mwanangu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kila roho chafu na madhabahu iliyo kinyume na wewe Bwana, nazivunja, naziharibu
Kwa jina la Yesu najikabidhi mkononi mwako na mwanangu, na kuomba Baba kamlinde mwanangu. Ile damu iliyochuruzika msalabani ikawe kinga. Wachawi mapepo hawana nafasi juu ya mtoto wangu na familia yangu nzima. Naliamini jina lako, maana ndilo lipitalo majina yote hapa duniani na hata mbinguni.
Nampenda yeye, yenda yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yenda yeye, wote wanajua mimi niko na yeye.
Agizo la mkuu ni kwamba tuhakikishe mnaishi maisha magumu sana mpaka mtakapoonja mauti.
Nampenda yeye, yenda yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yenda yeye, wote wanajua mimi niko na yeye. Huyo mtoto huyo kwa walinzi wakali hatari hatari.
Mme wangu, hivi umerudia tena kwenda kunywa pombe?
Ha?
Badala uje tukae tumuombe Mungu atuondolee haya matatizo, lakini ndio kwanza unaenda kuongeza matatizo. Hivi unataka nife kwa presha au?
Ah, ngoja. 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 Sikia nikwambie mke wangu, ha? Tena unisikilize kwa makini. Kuna muda mwingine inabidi uende ukachanganye mafaili ili akili yako sasa iweze kukaa katika mstari mmoja.
Muda wote ngoja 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 tu.
Vipi? Naona unatumbua macho ukitazama huku na kule. Kuna shida gani?
Kwani ameondoka?
Nani tena?
Kulikuwa na mgeni. Alikuwa amekaa hapa kwenye kiti. Alafu alikuwa na shida ya chakula. Sijui kwa nini ameondoka bila kula.
Mke wangu, angalia sana. Naona unaanza kuzeeka sasa. Kungekuwa na mgeni si ungemuona?
Kaka samahani, nikuhudumie chakula gani?
Ah, mi hapana, asante.
Sawa? Ina maana muda wote umekaa hapa huwazi chochote. Hujui kama mimi nahitaji kula. Ona haya mavyombo yalivyo machafu. Ni kwa nini hujaosha vyombo mpaka saa hizi? Au siku hizi umeanza kuwa na kiburi?
Hapana mpenzi, lakini pia samahani. Kwa siku ya leo sipo sawa. Najihisi mchovu na mwili wangu unahisi baridi. Ndio maana niko hapa juani. Ila naomba unisaidie kwa siku ya leo. Tafadhali.
Unasemaje wewe? Kuumwa kwako mimi kunanihusu nini? Unataka mimi nikaoshe vyombo nikaribu kucha zangu? Mwili wangu kanuke moshi eti? Haraka sana osha hivi vyombo. Ukimaliza ukapike. Na njaa nahitaji kula. Nakupa nusu saa niwe nimekula. Vinginevyo nitakuonesha. Mbwa mkubwa wewe.
Asante kwa chakula, maana umeokoa maisha yangu. Nilikuwa na hali mbaya sana. Mungu akubariki sana.
Wala usijali, nimefanya kwa nafasi yangu, nikiamini kuwa mwanadamu yoyote anaweza kukutwa na hicho kilichokukuta wewe. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Alafu pia pole sana kwa hilo.
Samahani sana kaka, angalau naweza nikafahamu hata jina lako.
Naitwa Kaseke.
Nimefurahi sana kukufahamu. Mimi jina langu naitwa Nzea.
Oh, Nzera. Nimefurahi sana kujua jina lako, ila kuwa makini sana. Nadhani unatambua hali ya kijiji chetu sio kizuri.
Dada samani, naomba tuongee kidogo.
We kaka vipi? Mbona ni mkorofi? Au wewe ni kichaa? Unanijua mimi? Naomba nipishe niondoke.
Sikilize we dada, nikwambie. Kumkataa Gomela ni sana kuyakataa maisha yako. Mimi nimekupenda wewe. Nahitaji uwe kipenzi changu, kinyama changu cha hamu, na nina imani umenielewa.
Unanipenda mimi eti eh? Asante kwa kunipenda.
Lakini nenda kampende mamako au dada zako. Sina haja ya kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Ama kweli huyu mtoto kautaka. Leo nitamuonyeshea ni mwendo wa humtu. Humtu. Unanidharau mimi Gomela? Sawa. Yaani leo nitakuwa mgeni wako. Nitakupelekea moto mpaka useme mma. Yaani leo ni mwendo wa shebele shebele. Ngoja ufike muda.
Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina. Za uzima
Salama. Za utokako?
ni njema.
Mama mchungaji, nashukuru sana kwa kile ulichonifanyia ile siku, kuweza kutulipia hela ya maombi, maana mume wangu hakuwa na pesa yoyote kabisa zaidi ya pesa ya kulipia kodi na kutununulia chakula. Kwa hiyo ubarikiwe sana.
Mungu atubariki sote, mtumishi wa Mungu. Na huo ni wajibu wangu mimi kama mama mchungaji kuhakikisha nawasaidia wote wenye changamoto kama za kwako. Kwa hivyo usijali kabisa. Vipi? Mtoto wako anaendeleaje?
Kiukweli hali ya mtoto haiko sawa kabisa, maana mauzauza kwake yamekuwa kibao sana. Unaweza ukamwacha ndani amelala, ukatoka nje, ukirudi haumkuti. Ukiwa unahangaika kumtafuta, ukirudi tena ndani unamkuta amelala. Kwa hiyo hicho kitu kinatuchanganya kabisa na familia yangu.
Pole sana mtumishi wa Mungu. Naamini Mungu wetu anaona kote na matatizo yako Mungu wetu anayaona. Cha msingi tu tuendelee kuwaombea mume wako, mtoto wako na familia yako kwa ujumla. Naamini Mungu wetu kuna sehemu anataka kukupeleka. Ndio maana unapitia changamoto zote hizo. Mimi nikipata muda nitajitahidi sana kuja nyumbani kwako ili tuombe kwa pamoja. Na kuhusu maombi ya mume wangu, mimi nitawaombea. Na hakika Mungu atapokea maombi yangu na mtafunguliwa.
Sawa mama mchungaji, lakini nahitaji sana maombi yenu, maana mume wangu hataki kabisa kusikia masuala ya Mungu tena, hataki kumrudia Mungu. Anachokijali yeye ni kunywa pombe kushinda vilabuni. Kwa hiyo hii inanipa changamoto kubwa, yaani mpaka najiuliza kwa nini Mungu ameweza kunipitisha katika mapito haya juu ya familia yangu. Wakati nakumbuka mume wangu alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa anakemea mapepo, alikuwa anaombea wagonjwa wanapona. Lakini sasa hivi huwezi ukamgusia swala la Mungu kabisa. Kwa hiyo kiukweli, mama mchungaji, nahitaji sana maombi yenu.
Basi sawa mtumishi wa Mungu. Ngoja mimi nifike nyumbani.
Sawa mama mchungaji, mimi ngoja nifike dukani nikanunue chochote kile ili niweze kumpikia mume wangu, maana jana amerudi amelewa sana.
Vipi? Nilikwambia mchana kweupe, kumkataa Ngomela ni sana kuyakataa maisha yako. Nadhani umejionea mwenyewe sasa. Vipi? Si unahisi uchovu uchovu eh? Pole mwaya, hata hivyo sijakupelekea sana, maana kabla ya kuja hapa kuna sehemu nyingine nilipita kwanza. Vipi? Si umeenjoy eh?
Wewe ni mchawi eti eh? Umewezaje kuingia ndani kwangu na wakati nimefunga mlango?
Ama kweli leo nimeamini. Mzalau mwiba mguu wote tende. Nilipokuambia nakupenda ulinidharau na kuniona kama zamwamwa. Ukujua kama nikiamua nina uwezo wa kuja kujilia kila hisi. Ona sasa, nimeshajilia tayari. Ah, ila nikusifie tu, uko vizuri sana, na nikuahidi kitu kimoja, nitakuwa mgeni wako wa kila siku. Vipi, si umeenjoy eh?